Promover TV, a home of testimonies.
Bwana Yesu asifiwe. Mpenzi mtazamaji wa Promover TV, mimi naitwa Bishop Dr. Josephat Robert Magumba wa huduma ya Holy Ghost Revival iliyoko hapa Mwanza, Tanzania. Kama wewe ni mfuatiliaji wa Promover TV, umekuwa ukiniona katika maeneo mbalimbali sana nikifundisha masomo mbalimbali hasa ya kufunguliwa. Nimejikita sana katika kuelezea kwa habari ya kufunguliwa watu, namna gani mwanadamu anaweza kufunguliwa na nguvu za giza na vifungo ambavyo adui muovu shetani anaweza akawafunga watu. Lakini leo nimekuja na kitu kingine kidogo, kwa sababu natamani kuona watazamaji wangu na wasikilizaji wangu wakiipenda Biblia, wakipenda kusoma neno la Mungu. Hiyo ndio ajenda kubwa ambayo imenileta mahali hapa, kwamba watu wapende kusoma neno la Mungu, wapende kujisomea Biblia. Biblia ni kitabu kitakatifu. Biblia ni kitabu kitakatifu. Biblia ni kitabu ambacho hakijachoka, hakiwezi kupitwa na wakati. Biblia ni kitabu ambacho watu wengi wameandika vitabu mbalimbali kutokana na Biblia, na vimekuwa msaada mkubwa katika jamii mbalimbali. Biblia imefanikisha kubadilisha maisha ya watu, kwamba watu wamepata mawazo, wakapata uvuvio wa Roho Mtakatifu na wakazungumzia sana mambo mengi kutokana na Biblia. Kwa Biblia kwa ufupi ni kitabu kipendwa. Biblia kwa ufupi ni kitabu kipendwa ambacho mwanadamu yeyote akipenda kukisoma maisha yake hawezi kubakia ya kawaida. Kwa leo nataka nikufundishe kwa ufupi sana kwa habari ya kitabu hicho ambacho ni Biblia. Kwanza tuanze neno la Biblia. Biblia inatokana na neno Bible, Waingereza sema Bible. Lakini Bible inatokana na maneno ya Kiyunani yanaitwa Biblos. Biblos neno la Kiyunani lenye maana ya mkusanyiko wa vitabu. Kunaposema Biblia ni mkusanyiko wa vitabu. Tunaposema mkusanyiko wa vitabu, maana yake ni zaidi ya kitabu kimoja. Kwa haraka haraka tu kwamba Biblia imegawanyika katika maeneo makuu mawili. Sehemu ya kwanza ni Agano la Kale, wazungu wanasema Old Testament. Halafu kuna Agano Jipya ambao ni New Testament. Agano la Kale lina vitabu 39 na Agano Jipya lina vitabu 27, ambayo ukiunganisha unapata vitabu 66. Hiyo ndio Biblia tulionayo sisi ambayo tunaitumia. Japokuwa kuna Biblia nyingine wanatumia sana sana Roman Catholic ambayo ina vitabu 72. Ndani ya vitabu 72 kuna vitabu vingine 6 vimeongezeka. Unaona kuna Makabayo, kuna Tobiti, kuna Wasila bini Sila. Hivyo ni vitabu vingine ambavyo vimeongezeka ndani ya Biblia ya Kiroma. Lakini sisi Biblia ambayo tunaitumia ina vitabu 66. Nitakueleza kwa nini Biblia nyingine 72, nyingine 66. Na kuna Biblia nyingine ukienda Uyahudini kule kuna Biblia ina vitabu hata 120. Lakini waandishi wa Biblia walipokuwa, wachambuzi wa Biblia walipokuwa wanakaa kuzungumzia, waliamua kuviacha baadhi ya vitabu ambavyo waliona sio necessary sana, sio vya muhimu sana kuviingiza kwenye vitabu vile 66. Vitabu hivi 6 vimeandikwa kati ya Malaki na Mathayo. Katikati hapa ndio vile vitabu 6 tunavipata sasa ambavyo nimevisema hivyo, Makabayo, hizo Tobiti imeandikwa kati ya Malaki na Mathayo. Kati ya Malaki na Mathayo ni miaka 400 ambayo wanasema ilikuwa ni miaka ya ukimya, hypokrifa, ukimya. Yaani Mungu alikuwa amenyamaza, hakuzungumza tena chochote na taifa la Israeli. Hasa kuna watu waliibuka sasa wakaanza kuandika vitabu hivyo 6 ambavyo nimezungumza. Hasa ile jopo la watumishi wa Mungu pale Israeli walipokuwa nakaa wanazungumza, wakaona sio vyema kama vitabu vile waviweke ndani ya Biblia, wakaamua kuviacha. Lakini Waromani au Rumi Empire wakaamua wao waviweke vile vitabu 6 pia. Ile mafundisho mazuri tu, lakini kuna vitu ambavyo vilikuwa vinaangaliwa mle ndani ya kila kitabu kilichoingizwa kwenye Biblia. Kwa mfano, moja ya mambo ambayo kwa nayaangalia sana ni neno linalosema asema Bwana wa majeshi. Kwa hiyo mwandishi wachambuzi walipokuwa wanachagua ile LC, ile jopo la wazee wa Sanhedrin, wakawa wanaangalia kama kitabu kile hakuna mahali paliposema asema Bwana wa majeshi, maana yake waliwaza kwamba hicho kitabu yawezekana Mungu hakuzungumza, ila ni mawazo ya mtu. Kwa mfano, kitabu cha Esther kilipata changamoto sana kuingia kwenye Biblia kwa sababu neno kitabu cha Esther hakina neno Mungu kuanzia mwanzo wake mpaka mwisho wake. Kilichosababisha tu kitabu cha Esther kiingie ndani ya Biblia ni imani ya Esther ambayo alionyesha hasa kuingia kinyume cha taratibu kwa mfalme Ahasuero. Hicho ndo kiliweza kuwekwa kitabu cha Esther ndani yake kwa sababu hiyo tu, unless otherwise kitabu cha Esther kisingeingia. Katika uvumbuzi uliofanyika mwaka 1947, kijana huyu aliyekuwa anachunga kwenye milima huko Mashariki ya Kati, alienda akakuta kwenye milima kumefichwa chungu na ndani mwake kulikuwa na hizo scrolls, maandiko yaliyokuwa yameandikwa, na ile Biblia ilikuwa na vitabu 65. Kwa hiyo kitabu cha Esther kilikuwa hakipo. Lakini kingine, kulingana na mila za Kiyahudi, mara nyingi mwanamke alikuwa hahesabiki sana kwenye jamii kama angeweza kuwa sehemu ya utumishi wa Mungu. Jambo hilo ambalo mpaka leo bado kuna jamii zingine zinalichukulia kwamba mwanamke akiwa tu mwanamke hawezi kuhusika na chochote, hasa kwa masuala ya kumtumikia Mungu. Lakini tunaona leo watumishi wa Mungu wengi wa kike Mungu ameinua na wanatumika na wanafanya vizuri sana katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo mimi nipende kusema tu kwamba hayo nimejaribu kueleza maelezo machache sana kwa habari ya hii Biblia sasa. Kwa hiyo msikilizaji wangu na mtazamaji wangu umeelewa kwamba neno Biblia au Bible inatoka neno la Kiyunani inaitwa Biblos. Kwa hiyo kumbe Biblos ni mkusanyiko wa vitabu. Sasa basi, ili uipende Biblia uweze kuisoma na uweze kuipenda kwa watu wote. Sasa ukiangalia dunia imeharibika sana, mambo mengi hayako sawa, na kitabu peke yake ambacho kinaweza kutusaidia kutoka kwenye misingi sisi kama Kristo na wasiokuwa Kristo ni Biblia. Nazungumza na Biblia kwa sababu mimi imani yangu ni Biblia. Sheria nyingi za nchi, sheria nyingi za jamii mbalimbali zimetungwa kutokana na Biblia. Kwa sababu ndani ya Biblia utakuta kuna sheria, ndani ya Biblia kuna vitu mbalimbali. Sasa nataka nimsaidie mtazamaji wangu kwamba unawezaje kuipenda Biblia sasa kikawa kitabu chako cha muhimu, na kama huna Biblia ukanunua. Kwanza ujue Biblia unapoipata ndani yake ina mambo mengi ambayo imeeleza kulingana na nyakati mbalimbali na hata mpaka wakati tulionao huu. Biblia iliona mbali, watumishi wa Mungu aliona mbali, kwa sababu aliyekuwa anazungumza nao alikuwa Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu anaweza kujua yajayo, anaweza kujua yaliyopo na hata yale ambayo alishapita. Kwa hiyo Biblia ni kitabu kimoja kizuri sana. Ukipenda kusoma Biblia itakusaidia katika maisha yako, na itakuweka mahali ambapo anatakiwa. Hasa nimekuja somo la study Bible, yani kwamba uipende kuisoma Biblia yako, uione kwamba ni ya kawaida, uone kwamba ni nzuri, na ukipende kile kitabu. Na kama ulikuwa huna Biblia, huna kitabu hicho, basi tafuta namna uweze kununua Biblia unajisomea. Kama vile ambavyo mwanadamu hawezi kuishi bila chakula, kadhalika mwanadamu hawezi kuishi bila neno. Yesu akasema mwanadamu hataishi kwa mkate, bali kwa kila neno linalotoka katika kinywa cha Mungu. Kwa hiyo kumbe tunapokuwa na neno la Mungu ndani yetu, na tusaidia kuishi maisha, na tusaidia kuovercome au kushinda kila aina ya stress au mambo mbalimbali ambayo yanaweza katokea kwenye maisha yetu. Kwa sababu tayari imeandikwa. Kunapokucha tu asubuhi, hakikisha kwamba umesoma Biblia. Inapofika jioni kabla ya kwenda kulala, hakikisha kwamba umesoma Biblia. Kwa sababu unaposoma Biblia unaingiza vitu ndani yako ambavyo vitakusaidia sana katika maisha yako. Na mwisho wa siku unaweza kuona kwamba umejengeka kiimani, umejengeka kiafya ya kiakili na kila aina katika maisha yako. Kwa Biblia sio kitu cha kidogo. Biblia ni kitabu kikubwa sana. Kuna vitabu vingi vimekuja vizuri, vimetoka, waandishi wakubwa wameandika, akina Plato, wale ambao wasomaji wanasema Plato ideas, ameweka mawazo yake pale, akina Aristotle wameweka mawazo yao pale, na waandishi wengine wote wameweka mawazo yao pale, lakini vitabu vingi vimepitwa na wakati, lakini Biblia haijawahi kupitwa na wakati. Biblia ni neno la Mungu, ni sauti ya Mungu, ni ujumbe kwako na ni unabii kwa ajili ya maisha yako. Watu wanaweza kupenda kutabiriwa, lakini ukiwa msomaji wa Biblia mara nyingi utagundua kwamba unabii wote ambao unatabiriwa leo uko ndani ya Biblia tayari. Mungu alishasema na watumishi wake miaka mingi iliyoisha. Kuna mtumishi wa Mungu mmoja alikuwa anaomba, anaomba sana, anafunga na kuomba, anatamani Mungu amsemeshe, aseme naye, lakini Mungu akamwambia kasome vitabu. Akasome vitabu, soma vitabu, soma Biblia. Akajiuliza, kwa nini Mungu ananiambia nisome Biblia? Kwani kuna shida, kuna nini? Kumbe Mungu alikuwa anamaanisha kwamba unaposoma Biblia, hayo unayoyawaza leo tayari yako ndani ya Biblia, yameshawekwa. Kwa wewe huna kazi nyingine ya kufanya zaidi ya kusoma Biblia. Unabii wako uko pale, mawazo ya Mungu yako pale. Yeremia 29 mstari wa 11 inasema, maana nayajua mawazo nayowawazia ninyi ni mawazo ya mema wala sio ya mabaya, ili kuwapa tumaini ninyi siku za mwisho. Kwa kumbe tayari tunaona kwa Mungu atuwazia mema, na hayo mema utajua yako wapi? Yako ndani ya Biblia. Dunia inakwambia utakufa, Biblia inakwambia utaishi. Dunia inakwambia wewe umepitwa na wakati, Biblia inasema kwamba wewe hautapitwa na wakati. Biblia inasema kwamba wewe huwezi kufanikiwa, lakini Mungu anasema lazima ufanikiwe. Kwa Biblia ni kitabu kimoja kizuri sana kuliko vitabu vyote ambavyo vimewahi kutokea hapa duniani. Vitabu vizuri sana, kitabu kizuri mno, kina kila kitu, maana ni mawazo ya Mungu. Na kama ni mawazo ya Mungu, maana yake lazima yawe mazuri, anatuwazia yaliyo mema. Na kama tuwazia mambo yaliyo mema, kwani tuidharau Biblia? Soma Biblia, itakuweka mahali ambako Mungu anataka ufike. Mpenzi wangu mtazamaji, sasa naenda kukuelezea kidogo unaisomaje Biblia. Biblia imegawanyika katika migawanyo gani? Nimekuonyesha mara ya kwanza kuna Agano la Kale lenye vitabu 39 na kuna Agano Jipya lenye vitabu 27. Jumla yake ni vitabu 66. Na ndani ya Biblia mle mle kuna kitabu kimoja kina vitabu 66. Kina sura 66. Kitabu cha Isaya. Huwa tunasema Isaya ni kitabu ndani ya Biblia, ni Biblia ndani ya Biblia. Kwa sababu kina sura 66 na Biblia nayo ina vitabu 66. Kwa tunasema Isaya ni Biblia ndani ya Biblia. Na Isaya ni nabii mmoja wapo wakati wa manabii wakubwa, ametabiri mambo mengi sana kwa habari ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Miaka 700 kabla Yesu Kristo hajazaliwa, Isaya alikuwa anatabiri habari ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Kwa mfano, sura ya 7 mstari wa 14 inasema, tazama bikira atachukua mimba na atazaa mtoto, atamwita jina lake Emanueli. Alikuwa anamtabiri Yesu Kristo Masihi, ambaye leo dunia nzima tunamwamini, lakini Isaya yeye alimtabiri miaka 700 kabla Yesu hajazaliwa. Isaya 9 mstari wa 6 inasema hivi, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto wa kiume, na uwezo wa kifalme utakuwa mabegani mwake, na ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele. Kwa hiyo tunaona tayari Isaya anamtabiri Kristo kuzaliwa kwake miaka 700. Kwa hiyo Isaya ametabiri mengi kwa habari ya Kristo na kwa habari ya urejesho wa nchi ya Yuda na nchi ya Israeli. Kwa Isaya tunasema ni Biblia ndani ya Biblia. Sasa Biblia hii imegawanyika katika maeneo makuu manane. Biblia yote ambayo unaiona hiyo imegawanyika katika maeneo makuu manane ili kusaidie namna ya unajisomea maeneo makuu manane. Eneo la kwanza tunasema ni vitabu vile vya mwanzo, kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Tueta hivyo ni vitabu vya sheria, vitabu ambavyo vimeandikwa na Musa, vitabu vya sheria. Kwa hiyo unaposoma kitabu cha Mwanzo mpaka sura ile ya mpaka kitabu cha Kumbukumbu la Torati, hivyo ni vitabu vya sheria. Hiyo ni eneo la kwanza la vitabu vya Biblia. Eneo la pili linalofuata vitabu vya historia ambao vinaanza na kitabu cha Joshua, vinaenda moja kwa moja mpaka kitabu nafikiri cha Nehemia. Unaona hapo napo tunaona vitabu vya historia, Nehemia vinaishia hapo.
Toka Nehemia vinakuja vitabu vya kitabu cha Ayubu. Kitabu cha Ayubu kinaenda mpaka kitabu cha Wimbo Ulio Bora. Wengine wanasema mpaka Mhubiri. Hivyo vinaitwa vitabu vya ushairi. Mhubiri, kitabu cha vya ushairi hivyo. Hilo ni eneo la tatu. Kwa Agano la Kale limegawanyika katika maeneo manne: vitabu vya sheria, vitabu vya historia, vitabu vya ushairi na vitabu vya unabii. Unabii unaanza kitabu cha Isaya, unaenda mpaka kitabu cha Malaki. Ya kwa manabii wamegawanyika katika sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza ni vitabu vya manabii wakubwa wakubwa ambao kwa wanne. Yaani tuna Isaya, Yeremia, Ezekieli na Danieli. Hivi ni vitabu vya manabii wakubwa. Lakini kuna vitabu vya manabii wadogo wadogo ambao viko 12. Kwa vitabu vile 12 ukiangalia hivi sasa maeneo ni matano manne, unamaliza Agano la Kale. Unaona Biblia inavyokuwa simple. Inategemea sasa unataka kusoma kitabu cha aina gani? Unataka kusoma vitabu vya historia, vitabu vya sheria, vitabu vya ushairi au vitabu vya unabii. Kwa hiyo ukielewa mlolongo huo inakusaidia kusoma Biblia bila tatizo lolote. Tukija kwenye Agano Jipya lenyewe katika maeneo manne. Eneo la kwanza vitabu vya Injili ambavyo viko vinne. Kinaanza na kitabu cha Mathayo, tunamaliza na kitabu cha Yohana. Vitabu vya hiyo ni vitabu viletwa vitabu vya Injili. Hivyo vinamzungumzia Yesu Kristo alipokuwa hapa duniani anafanya kazi yake. Vinazungumzia watu walivyoponywa, watu walivyofunguliwa, Yesu alivyokutana watu mbalimbali, hata namna alivyokuwa anachagua wanafunzi wake. Hivyo vitabu vya Injili vimeelezea matukio zima la Yesu Kristo akiwa hapa duniani, vinamueleza. Kitabu kinachofuata cha pili ni kitabu cha Matendo ya Mitume. Kitabu cha Matendo kinajitegemea. Haya ni matendo ya mitume ambayo wanafunzi wa Kristo walianza kuyatenda baada ya Kristo kuwa ameondoka hapa duniani. Kuanzia siku Yesu anapaishwa kwenda mbinguni, tunaona kitabu cha Matendo ya Mitume kinaanza kurekodi hiyo ambacho kimeandikwa na mtumishi wa Mungu anaitwa Dr. Luka au Daktari Luka. Luka alikuwa tabibu na huyu Luka alikuwa Myunani, ndio aliandika kitabu cha Luka na kitabu cha Matendo ya Mitume. Ukitoka kitabu cha Matendo ya Mitume utagundua kuna kitabu vya injili, kuna vitabu vya nyaraka au barua. Waraka maana yake ni barua, ambapo inaanza kitabu cha Warumi, vile mpaka kitabu cha Yuda. Hiyo ni sehemu ya tatu ya vitabu vya mlolongo wa namna ya vitabu vilivyopangiliwa katika Biblia. Vitabu vya tatu, vitabu vya nini? Vya nyaraka. Kitabu cha mwisho kabisa kwenye Biblia ni Ufunuo, ambao umeandikwa na Yohana, mwanafunzi wa Kristo. Huyu ndio mwanafunzi wa mwisho kufa kabla Yesu ameshapaa. Wanasema kwamba alikufa kati ya miaka 98 au 100. Na huyu ndio mwanafunzi alipata mateso sana na akafanikiwa kuandika kitabu cha Ufunuo katika kisiwa cha Patmo ya kaskazini alipokuwa amefungwa kwa sababu ya ushuhuda na kulihubiri neno la Mungu. Ameamini, ameandika mwenyewe kitabu ile Mwanzo, ile Ufunuo sura ya kwanza, kwamba nilikuwa katika roho siku ya Bwana, ndipo alionyeshwa matendo makubwa na kupewa ujumbe wa kuyapelekea makanisa 7 yaliyokuwa Asia. Kwa hiyo tayari tumeimaliza Biblia kwa mlolongo wa mgawanyo wa vitabu sehemu 8. Nirudie sasa kama unaenda polepole na mimi ili uelewe vizuri. Sehemu ya kwanza ni vitabu vya sheria, sehemu inayofuata ni vitabu vya historia, sehemu ya tatu ni vitabu vya ushairi, sehemu ya nne ni vitabu vya manabii au vya unabii. Agano la Kale limeisha. Agano la pili la siku hizi sasa ambao tuko nalo, maana inaitwa Agano Jipya. Inaanza vitabu vya Injili, kitabu cha Matendo ya Mitume, vitabu vya nyaraka, hafu kitabu cha Ufunuo ni mwisho. Kwa hayo ni maeneo manne ya Biblia ambayo unaweza kuigawanya. Japokuwa ukienda kwa Wayahudi, wao walikuwa wanagawanya hii Biblia katika vitabu vitatu tu. Walihesabu vitabu vya sheria, hafu akachukua vitabu vya historia na vile vitabu vya ushairi wakaviweka kwa pamoja, wakaviita vyote ni Zaburi, na wakamalizia na manabii. Ndio maana ukiangalia katika kitabu cha Luka sura ya 24 mstari wa 44 inasema hivi, Yesu aliwaambia hivi, haya ndiyo maneno yangu niliyokuwa nimekwisha kuambia nilipokuwa nikikaa pamoja na nyinyi, kwamba ilinipasa mwana wa Adamu kutimiza mambo yote aliyoandikiwa katika sheria ya Musa, katika Zaburi na katika unabii. Kwa wao wanajigrupu katika sehemu tu tatu. Biashara inaishia hapo. Lakini pia tukumbuke sasa kwamba vitabu hivi vimeandikwa, kuna maeneo ambayo Biblia imeandikwa. Katika Agano la Kale mara nyingi limeandikwa sana bara la Afrika Maana ya Asia. No sorry. Maana Afrika maana yake Misri. Misri kama Musa aliandikiwa sheria nyingi akiwa Misri, mlima Sinai ambao ni Afrika. Kwa mabara aliyotumia kuandika Biblia tunasema ni matatu: Afrika, Asia pamoja na Ulaya. Hayo ndio, hakuna Marekani mle ambayo imehusika kuandika Biblia, ila isipokuwa mabara matatu ndio Biblia imeandikwa Afrika, imeandikwa Asia pamoja na Ulaya. Kwa mfano Asia, Afrika Misri. Ukienda Asia utaona Efeso, ambako mara nyingi hayo ni maeneo yalikuwa yako Asia ndogo. Efeso Minor Asia. Kwa hiyo Efeso ni Minor Asia. Kwa hiyo tunaona kwamba hapo ndio Biblia imetua sasa kwa Filipi, hayo yalikuwa ni maeneo ya nini? Ya Asia. Lakini unaona pia kuna maeneo kama vile Korinto, Thessalonika au Thessalonike. Hayo ni maeneo ambayo yalikuwa yanapatikana eneo la Ugiriki ambao ni Europe au ni Ulaya. Haya ndio maeneo hasa mabara matatu ambayo Biblia imehusika kuandika neno la Mungu, ambayo Biblia tunao leo imeandikwa na mabara haya matatu yamehusika. Miaka kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo, Biblia imeandikwa sio chini ya miaka 1600. Sio chini ya miaka 1600. Hiyo ni kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo. Yaani aliandika kitabu cha Mwanzo ambaye ni Musa, ametofautiana na mwandishi wa kitabu cha Ufunuo ambaye ni Yohana mwanafunzi wa Kristo miaka 1600. Lakini kitu kimoja, mpenzi msikilizaji wa Promover TV, ambacho unaweza ukashangaa kwamba neno la Mungu is a true thing, ni kitu cha ukweli, sio cha kubumba. Musa aliandika kitabu cha Mwanzo na Yohana aliandika kitabu cha Ufunuo, hawajawahi kuonana wala hawajuani, lakini something in common, kitu cha kufanana ni hiki hapa. Biblia, ndani ya Biblia kuna reference, kuna rejea. Kwa mfano ukasoma kitabu cha Mwanzo ukaambiwa neno hili limeandikwa pia kitabu cha Isaya, labda Mwanzo sura ya 6 mstari wa 7, imeandikwa pia kitabu cha Isaya labda sura ya 4 mstari wa 10. Wamekupa rejea pale. Kuna unapokuwa unasoma Biblia yako lazima angalie rejea kwa pembeni, aidha wame highlight kwa herufi kwa kuikoleza ule wino. Kwa mfano ukuta labda kama Mwanzo sura ya 6 mstari wa 7 imewekwa alama nyeusi kubwa kubwa kidogo. Halafu pale mbele unaona kuna mistari unaonyesha kwamba Wafalme wa Kwanza sura ya 6. Hiyo ni rejea kwamba neno hilo hilo unaolisoma kitabu cha Mwanzo unaweza ukalipata pia kwenye kitabu cha Isaya au kitabu cha Danieli, unaweza ukasoma pia kitabu cha Ufunuo au Zakaria. Kwa hiyo uone sasa Mungu alivyokuwa ajabu, kama neno la Mungu halijaungwa, halijagushiwa wala ni sio kitu cha kupanga kwamba niandike hivi. Ni Mungu alikuwa anasema na watu. Let's say kwamba labda unichukue mimi hapa leo na umchukue mtu mwingine ukafungie kwenye vyumba. Halafu uje waulize swali moja, hey, wewe ulipokuwa kwenye chumba chako umesikia nini? Akwambia kitu kile kile. Na yule alipokuja akwambia kitu kile kile. Unajua kama hakika hapa ni Roho wa Mungu alikuwa anasema na watu hawa. Ndio maana Biblia tunasema neno la Mungu ambalo mwanadamu anapaswa kulipenda zaidi na kulisoma, kwa sababu ni maneno yaliyovuviwa, yameratibiwa, yamevuviwa na yenye kuleta matokeo makubwa katika maisha ya mtu. Kwa hiyo ndugu mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji wangu, nikuombe ipende Biblia. Ipende Biblia na itakusaidia kwenye maisha yako unapokuwa unaisoma. Biblia neno zuri sana lenye upako na lenye nguvu. Huwezi kusoma gazeti ukapata mabadiliko, lakini ukisoma Biblia mara nyingi utapata neema, utapata mabadiliko, maana lina nguvu ya kugeuza, maana limevuviwa na neno la Mungu. Biblia inasema kitabu cha Waebrania sura ile ya 4 mstari wa 12 kwamba neno la Mungu liko hai. Neno la Mungu liko hai, neno la Mungu liko hai, tena lina ukali kuliko upanga wao wote unaokata kuwili. Kwa hiyo ina maana kwamba neno la Mungu liko hai. Ni tofauti kabisa na neno la Mungu na vitabu vingine ambavyo watu wanadamu wameviandika. Hii ni kuonyesha namna gani ambavyo neno la Mungu lina nguvu ya kubadilisha. Niwahi kusoma habari moja ya mtumishi wa Mungu anaitwa David Oyedepo, mwanzilishi wa Winners Chapel. Alikuwa na shida moja ya asthma. Alipokuwa anasoma Biblia, siku moja akiwa sebuleni na mke wake yuko chumbani, Akiwa anasoma maandiko akasikia kitu kimeondoka kifuani mwake, maana yake kwamba kuna kitu amefunguliwa. Kwa hiyo ukizoea sana kusoma neno la Mungu au Biblia, kuna vitu vingi ambavyo vimefungwa vitakuachia, utafunguliwa na utakuwa salama. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji na msikilizaji wangu wa Promover TV, nikutie moyo kwamba penda kusoma Biblia. Ni kitabu kizuri sana, kimejaa upako, kimejaa sauti ya Mungu, kimejaa matokeo, kimejaa neema na kimejaa. Kama ulikuwa hujanunua Biblia, na kusisitiza ndugu yangu, nenda kanunue Biblia. Kanunue Biblia, ipende Biblia, tembea nayo Biblia. Siku hizi unajua kuna Biblia hata kwenye simu, sawa, sikatai, lakini uwe na hizi vitu pia kwenye karatasi in written form. Unaweza ukasoma mahali fulani. Tembea nayo Biblia, jivunie kuwa na Biblia. Wewe ni Mkristo, jivunie kuwa na Biblia, isome wala bila kuogopa chochote. Kwa ipende Biblia. Lakini pia tunaweza kusema kwamba tunasema kwamba waandishi waliohusika kuiandika Biblia ni wasiopungua 40. Yaani Biblia imeandikwa na waandishi wasiopungua 40. Yaani miaka yote hiyo nimesema miaka 1600, waandishi waliohusika ni sio chini ya 40. Ndani ya waandishi wale pale kuna wafalume kama akina Daudi wameandika Biblia, akina Hezekia wameongea Biblia. Lakini kuna wakulima kama akina Amosi, alikuwa mtunza shamba la mikuyu, maana yake alikuwa mkulima Amosi. Lakini pia kuna wavuvi wameandika Biblia, wamehusika kuandika Biblia wavuvi. Tumeona pia kuna watu wengine kuna watu wengine wameandika Biblia ambao ni watu wa kila aina. Kuna wavuvi, kuna wafalume, kuna wakulima, kuna watoto wa wafalume na wengine wengine wengi. Hao wamehusika kuandika Biblia. Kwa watu 40 wale ni mlolongo wa watu wengi ambao walihusika katika kuiandika Biblia. Lakini pia nimalizie kusema lugha iliyotumika kuandika Biblia. Biblia imetumika kuandika Biblia kubwa tatu. Zingine zote ni tafasiri. Kubwa tatu. Lugha ya kwanza tunasema Aramaic au Kiaramu. Kiaramu ni lugha ambayo ilikuwa inazungumzwa Babeli. Kwa hiyo imetumika sana kuandika Agano la Kale, kwa sababu watu walipokuwa wanatembea wanasafiri, kwa tusema kwamba Kiaramu ni kama vile ambavyo leo tunaona Kiingereza, hata vile Kiswahili kimesifika, kimesambaa dunia nzima, ndivyo ambavyo ilikuwa Kiaramaiki au Kiaramu. Walikuwa wanaandika lugha ipi hata Yesu alikuwa anaizungumza Kiaramu. Wale wa Israeli walipoenda katika nchi ya Babeli walitoka wakijua wanaongea lugha ya Kiaramu. Kwa lugha ilikuwa ni lugha ambayo ilikuwa famous wakati huo, kwa hiyo imetumika sana kuandika Biblia Agano la Kale. Lakini Agano Jipya, lakini pia Kiebrania. Sehemu ya Agano la Kale kuna Kiaramu na kuna Kiebrania. Kiaramu na Kiebrania. Kiebrania ni lugha ya Kiyahudi ambayo kwa wanatumia sana Wayahudi kuandika vitu mbalimbali. Kwa mfano, Ezra alipotoka katika nchi ya uhamisho, Biblia inasema kwamba akasoma akatafasiri maandiko. Kwa sababu alikuwa maandiko mengi kwa lugha ya nini ya Kiyunani, hasa Kiaramu watu hawakujua kuisoma vizuri. Kwa sasa yeye akawa anatafasiri Kiebrania. Imeandikwa Kiebrania, na sasa jamii kubwa ilikuwa imeenda uhamishoni, hawajui tena Kiebrania, wamejua lugha zingine za Kiaramu. Akawa anawatafasiria sasa, kwa kuwa yeye alikuwa anaufahamu nafikiri kwa lugha ya Kiebrania, akawa anawatafasiria na wakawa wanaelewa. Walipoelewa zile sheria, bila sema kwamba walimlilia Bwana na kumrudia Bwana. Lakini Agano Jipya limeandikwa na lugha ya Kiyunani. Lugha ya Kiyunani imehusika sana kuandika Agano Jipya sana. Kuandika Agano Jipya lugha ya Kiyunani. Kwa hiyo naweza nikasema neno moja kwamba Mungu akutie nguvu mpenzi mtazamaji unapoipenda Biblia na kuisoma Biblia ambayo neno la Mungu. Hii ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili nitakuelezea sasa kwamba hiki kitabu kiliandikwa na nani, nani aliandika vitabu vingapi na wakati gani, na mimi utabarikiwa sana. Kwa wale ambao watatamani kutaka kujua zaidi Biblia, unaweza ukanipigia simu kwa namba zifuatazo. Kama uko nje ya nchi ya Tanzania, unaanza alama ya kujumlisha 255 757 96 12 79. Lakini kwa Airtel anza pia na alama ya kujumlisha 255 694 01 51 halafu 81. Namba hizo zote pia unaweza kunitafuta kwa njia ya WhatsApp, Unaweza ukanipata nikaenda kuelekeza zaidi na zaidi. Lakini pia ukiwa na unataka kusapoti kazi za ufalme hii, unaweza ukatuma pia sadaka yako hapo kwenye M-Pesa. Hiyo zote zinafanya kazi ya AirtelMoney pamoja na M-Pesa. Niwatakie usomaji mema wa Biblia, na kama ulikuwa una Biblia, make sure kwamba unanunua Biblia, itakusaidia kujisomea na ukipende kile kitabu. Mungu wa mbingu awabariki. Ninataka niombe la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Asante kwa matendo yako makuu, ukabariki wasomaji hawa wanapoenda kuisoma Biblia na kulipenda neno la Mungu katika maisha yao. Asante kwa kuwa peke yako unaweza na unastahili. Bariki chombo pia cha Promover ambayo imekuwa connection kubwa kwa ajili ya maisha yetu, ukawatendee mema kwa utukufu wa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu akubariki. Amen.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 30051111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.